Mvomero yetu ya kipindi cha nyuma ilifika wakati wakulima na wafugaji hawawezi kusogeleana kukaa pamoja, tulipata shida kidogo, lakini kwa sababu ulikuja na ndoto na ulikuwa na nia ya kuifanya ndoto yako sasa kuipeleka kwenye uhalisia, ukatushirikisha. Leo ndugu zangu, hata Mheshimiwa Rais alipokuja Mvomero amempongeza mkuu wetu wa wilaya kwa kuanzisha jambo hili la Tutunzane. Naomba tumpigie tena makofi mengi sana Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi niseme machache. Mimi kama mbunge pamoja na madiwani tuliokabidhiwa ilani 2020 na 25, leo nasimama hapa kifua mbele. Tumefanya kazi kubwa sana Mvomero ambazo hazijawahi kufanyika katika kipindi cha nyuma. Leo Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi za miradi. Nyinyi ni mashahidi ndugu zangu mliopo hapa. Mwanzoni mwa mwaka kama huu, kama leo tulipo hapa tarehe 25, tulikuwa tunakimbizana na watendaji wetu wa vijiji na migambo kuchangishwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa vya sekondari. Mheshimiwa Rais, na najua Mheshimiwa DC ana taarifa ataiweka vizuri, ametupa fedha nyingi, tumejenga madarasa ya kutosha ya vyumba vya sekondari. Hakuna mtu aliochangishwa kukamatwa na migambo kuwekwa ndani ama kuchukuliwa kuku wake kwa sababu ya kuchangia ujenzi wa vyumba vya madarasa. Najua tunazo bado changamoto kwenye sekta ya elimu, hasa kwenye shule zetu za msingi. Bado tuna upungufu mkubwa sana wa vyumba vya madarasa, bado tuna upungufu wa madawati, bado baadhi ya maeneo tuna upungufu wa walimu. Lakini tunajua maendeleo ni mchakato, hayawezi haya yakatimia siku moja, lakini huwezi kulinganisha leo na siku za nyuma huko tulikotoka. Hapa tulipo Mvomero, hapa kwenye kata hii, Mheshimiwa DC, tunajenga hapa na wewe unajua tunajenga, tunaipandisha hadhi sekondari yetu ya kata, tunajenga kidato cha 5 na cha 6 ili watoto wetu ambao walikuwa wanafaulu na kwenda kusoma mbali watasoma hapa hapa katika kata hii ya Mvomero, upande huu wa Maskati kule kwetu. Manake mimi Mheshimiwa DC, hii barabara ukinyosha kwenda hivi ndio nyumbani Maskati huko, Maskati, Kinda na maeneo mengine ya jirani, watoto wao watakuja hapa. Sasa haya mambo kipindi cha nyuma hayakuwepo. Ndio maana leo tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini na kuwapongeza nyinyi watendaji, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye wewe ndio mwenye wilaya yako, kwa usimamizi wako mzuri wa kuhakikisha fedha zinazoletwa hapa zinafanya kazi iliyokusudiwa. Lakini niende chapchap kwa sababu ya muda. Kwenye afya, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, tumefanya mambo makubwa sana. Mimi katika kipindi changu mpaka leo hapa tumemalizia zahanati 12 zaidi ya shilingi milioni 600, fedha ambazo kipindi cha nyuma hatukuwahi kuona milioni 600 kuja kwa pamoja kwa ajili ya umalizaji wa zahanati. Leo tumemaliza zahanati 12 na zinatoa huduma. Tumejenga vituo vya afya, tumeleta vifaa tiba. Mheshimiwa Rais ameleta vifaa tiba. Nimekabidhi magari mawili ya ambulance kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Moja tumepeleka Dakawa pale kata ya Dakawa, nyingine tumepeleka pale Chazi. Mambo haya kipindi cha nyuma tulikuwa tunayasikia kwenye ndoto, leo tunayaona kwa vitendo. Nilipokea na Mheshimiwa DC alikuwepo, ndio mgeni rasmi siku hiyo ya kupokea vifaa tiba kwa pamoja vyenye zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kusambaza kwenye wilaya yetu, kwenye vituo vya afya na kwenye zahanati. Haijawahi kutokea ndugu zangu. Najua siwezi leo kusema tumemaliza changamoto ya afya, lazima niwe mkweli. Bado tunaendelea kukimbizana na wananchi kuhakikisha kwamba tunajenga zahanati kwa kushirikiana na wananchi wenyewe, lakini naendelea kama mbunge wenu kupeleka kilio kwa Mheshimiwa Rais aendelee kutupa fedha kwa ajili ya kujenga vituo vya afya, kwa sababu tuna upungufu mkubwa wa vituo vya afya, ili mwisho wa siku tupunguze kabisa tatizo hili katika upande wa sekta ya afya. Lakini niende kwenye maji, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa DC, tuna mambo makubwa tumeyafanya kwenye sekta ya maji.
Simama hapa, miradi ambayo tunaitekeleza katika kipindi cha mwaka huu wa fedha 24/25 katika wilaya yetu ya Mvomero, miradi yenye jumla ya thamani ya zaidi ya bilioni 15 kwa pamoja hii miradi inatekelezwa. Yako maeneo ambayo miradi hiyo imekwisha, maji yanatoka, lakini yako maeneo ambayo yana changamoto ya maji. Hata hapa tulipo, Mheshimiwa DC, pana shida ya maji. Nilifanyaga mkutano hapa Mvomero na niliwaambia wananchi, niliwaahidi nitaenda kushirikiana na wataalamu wetu tuone namna ya kutoa maji katika kata jirani hapo Embeti na kuyaleta hapa Mvomero ili kupunguza tatizo la maji lililopo hapa. Wataalamu walifanya kazi. Kazi iliyopo hapa ni kwenda kuiomba serikali itupe fedha kwa ajili ya kuleta hayo maji sasa kutoka kule kwenye milima ile ya Embeti, maji ya mseleleko yashuke yaje hapa Mvomero. Kazi kubwa tumeifanya katika upande wa maji. Sina sababu ya kueleza kila eneo kuna kitu gani tumekifanya kwenye sekta ya maji. Lakini ndugu zangu, kwenye barabara, mimi 2020 TARURA ambayo ina jumla ya kilomita 1300 barabara zilizopo ndani ya wilaya ya Mvomero walikuwa hawapokei bajeti zaidi ya shilingi milioni 700. Leo ninapozungumza hapa zaidi ya shilingi bilioni 2 tunazipata kila mwaka kwa ajili ya kuboresha na kuzitengeneza barabara zetu. Ziko barabara.